Swali waheshimiwa Bunge, tutaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Dr. Dalali Peter Kafumu, mbunge wa Igunga, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu sasa lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dalali Peter Kafumu, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kutekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 kwa ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za afya kote nchini kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo. Halmashauri ya Wilaya ya Igunga ilipokea shilingi milioni 800 kwa mwaka wa fedha 2018 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vya Igurubi na Simbo. Kwa upande wa vituo vya afya ya Simbo ambacho ujenzi wake upo katika asilimia 97, ambayo ujenzi wake upo asilimia 97, hizo zilitumika kumalizia majengo mawili ambayo ni jengo la upasuaji, nyumba ya mtumishi pamoja na ujenzi wa majengo mapya manne ambayo ni maabara, jengo la uzazi, jengo la kufulia na jengo la kuhifadhia maiti. Aidha, kituo hicho kimeanza kupokea vifaa vya tiba kutoka Bohari Kuu ya Dawa, yani MSD. Kwa upande wa kituo cha afya Igurubi, ujenzi unaendelea na umefikia hatua ya asilimia 70. Jumla ya majengo manne mapya yamejengwa ambayo ni maabara, jengo la uzazi, jengo la kufulia na jengo la kuhifadhia maiti. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutekeleza ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za afya kwa awamu katika halmashauri ya wilaya ya Igunga kulingana na upatikanaji wa fedha na rasilimali fedha. Asante.
Mheshimiwa Dr. Dalali Peter Kafumu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Naishukuru serikali kwa kutuletea fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya afya viwili, na nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kwamba tujenge zahanati kila kijiji, na wilaya ya Igunga na jimbo la Igunga mahususi kuna vijiji ambavyo vimejengwa zahanati zikakamilika zaidi ya vijiji 10, kikiwepo kijiji cha Kagongwa, Mgongolo, Makomelo, Chagana, Imalanguzu, Mwamakona na vijiji vingine. Basi nauliza ni lini basi serikali itakwenda kuvianzisha hivi vijiji, kukamilisha yale yaliyobaki, lakini pia kuleta watumishi ili ziweze kuanza kufanya kazi. Swali la pili, kwa kuwa wilaya ya Igunga pamoja na jimbo la Igunga lakini na nchi nzima kwa ujumla, wananchi waliweza kujenga maboma mengi sana kwa ajili ya kujenga zahanati ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mpaka sasa hivi maboma hayo yapo tu tumeomba sana tangu mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, serikali tusaidie maboma haya yakamilike ili zahanati zianze kutumika kwa wananchi wetu katika vijiji vyetu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Dr. Dalali Peter Kafumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli Mheshimiwa Kafumu ameshatoa taarifa hii katika Ofisi ya Rais TAMISEMI, na ni ukilinganisha Igunga na maeneo mengine pia kuna maboma na zahanati nyingi ambazo zimeshafanyiwa kazi. Tumeshaomba kibali kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Utumishi ili tupate kibali cha kupata watumishi na wataalamu wa tiba katika maeneo haya ili waweze kutoa huduma. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mbunge aendelee kuvumilia. Tukipata kibali hicho na kadri fedha zitakavyopatikana, basi tutaajiri na kuhakikisha kwamba vituo vyote vinafanya kazi kama ambavyo nguvu za wananchi zimetumika katika eneo hilo. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba ni kweli kwa taarifa tulionayo maboma ni mengi ambayo yamekamilishwa nchini kama ambavyo jimbo la Igunga na Tabora kwa ujumla wamefanya. Hili nalo tunaomba tuahidi kwamba huu ni mwaka wa fedha, tumetenga fedha katika bajeti ya mwaka 2019/20 ili tumalizie maboma haya, na tunaomba wananchi waendelee kusaidia na serikali kujenga maboma, tutajitahidi kukamilisha ili huduma iweze kupatikana. Asante.